Oh, Bwana Shija.
Naam bosi.
Bali vipi?
Salama, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Salama tu.
Afu ndugu yangu mambo ya kusalimiana ndugu yangu, wewe mwenyewe umezeeshwa tu na maisha. Sasa unavyonisalimia salimia unanisalimia unanishusha hadhi ndugu yangu.
Ah, wewe ni bosi wangu.
Ah, sio bosi, sawa. Mimi wewe wapo unazeeshwa tu na maisha. Maisha ndio yamekuzeesha. Sasa habari za kunisalimia unakosea bwana. Mimi bwana siwezi kusalimiwa na wewe.
Basi sawa, habari zako nyumbani?
Ah, nzuri, lakini ndugu yangu toka nimekupa kibarua siku 4 sasa hivi, siku 4 ndugu yangu kweli. Hata kama ni wewe shamba la kwako umempa mtu kibarua unataka ulime. Mvua imenyesha mara mbili hujaja, ulikuwa wapi?
Bosi, unaweza kunisamehe. Yaani nilipata changamoto pale nyumbani. Kiukweli mimi sikuwa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto nyingi ambazo nilikuwa nazo pale nyumbani.
Usiniambie habari za msamaha. Hivi unadhani mimi pesa ninakoitoa kuna sehemu nakwenda kuomba kweli? Naomba msamaha na mimi ninapewa pesa?
Hapana bosi, nisamehe basi.
Aisee, kuwa makini sana, sawa?
Tajitahidi.
Kuwa makini. Mimi kazi yangu ukichelewesha kibarua kinaota nyasi, sawa? Na pesa yangu utanirudishia. Mimi sitetereki na umaskini wako, sawa?
Nitajitahidi bosi, leo basi nimalize.
Kuwa makini, tafuta hela. Unakuwa na habari, unasikia? Unasikia? Fanya kazi yangu, kibarua kitaota nyasi, unanielewa?
Basi sawa bosi.
Oho, mimi naenda.
Basi
Yaani kesho nikirudi nikute mambo yamekaa sawa, sawa?
Haya.
Mambo mengine bwana, unafanya barua kweli mwaka mzima.
Mwanangu atasoma, atakuja kunikomboa baba yake kwa baadaye. Maisha yetu yatakuwa vizuri tu nyumbani.